Kuna maswali naweza nikakuuliza, uko tayari nikuulize?
Niulize.
Wakati umeenda kupima ukatambulika wewe ni positive, ulionyeshwa kipimo au uliambiwa tu na daktari kuwa wewe ni positive?
Niliambiwa na daktari.
Tokea uambiwe na daktari wewe ni positive mpaka leo unaonana na mimi ni muda gani?
Sasa mwaka wa 5
Mwaka wa 5.
Nafikiri ni zaidi.
zaidi eh.
Ni zaidi.
Okay, katika kipindi chote hichi unakumbuka tarehe hasa maalum ulianza kula dawa zile?
Nimesahau manake niliumwa.
Sio swali nilokuuliza.
Hujajibu, unakumbuka?
Swali nilokuuliza, unakumbuka tarehe ulioanza kula dawa au mwaka ulioanza kula dawa?
Hata mimi sikumbuki.
Okay, labda hilo ni swali gumu. Tokea uanze kula dawa kwa muda mwaka mmoja, ulipata taarifa ipi ya afya yako ndani ya mwaka mmoja wa matumizi ya dawa?
Niliambiwa wadudu wangu wamelala.
Umelala. Go. Uliambiwa wadudu wako wamelala. Hukuuliza kazi ipo.
Unajua wakishaambiwa tena basi
Kwa maana hiyo, ndani ya mwaka mmoja hauna taarifa yoyote ya kuweza kuniambia isipokuwa wadudu wamelala. Na wewe ukuuliza,
Wakasema wewe unafuatilia kunywa dawa vizuri ndio maana eh.
ndio maana wamelala. Kwa hiyo kila unachoambiwa unakubali tu. So, yeah. Okay, ndani ya miaka hiyo mitano, miaka minne sasa, mwaka mmoja ndio wadudu wamelala, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne mpaka mwaka wa tano wadudu na bado wadudu wamelala katika miaka yote.
yeye anakunywa tu,
Usiwasemee uongo, lakini wake haingii kichwani miaka, yani hakuna taarifa yoyote isipokuwa ni wamelala tu.
hawakupi taarifa nyingine yoyote unapokwenda.
Sababu sasa hivi yani upimaji wao wa kuangalia walikuwa ni miezi 6. Sasa hivi wamebadilisha ni mwaka. Na kila wakinipima wananiambia sasa hivi nani maendeleo yako mazuri, ndio tunakupa dawa za
Mimi sasa nakuuliza mazuri yapi? Maana tunatakiwa kujua CD4 zako. Mazuri kwa mwaka au kwa miezi 6 ziliongezeka ngapi? Viral load walishuka kiasi gani? Uzito uliongezeka kiasi gani? Damu iliongezeka kiasi gani au ilishuka kiasi gani? Ini lilikuwa wapi au lilikuwa na hali gani? Figo lilikuwa na hali gani? Unaweza ukanijibu? Sasa unaposema una hali nzuri maana yake nini?
Kaka, hiyo wanaambiwa tu, hiyo wanaambiwa tu, wanaswagwa tu,
Sisi tunaambiwa kwa sababu ukipima miezi 6 ukimuuliza anakwambia eh.
anaswagwa tu hapo, anaswagwa tu. Kwa sababu maswali kwa ni mtu ambaye anakwenda anakueleza kwa kina.
Kwa nini wewe usiulize? Kwa sababu wewe si ndio unakunywa dawa. Kwa nini umuulizi daktari, bwana?
Yeye anafurahia akiambiwa kwamba wadudu wamelala, unaendelea vizuri, anafurahia. Maisha yanasonga. Hii ndio ninachokiona mimi kwa mawazo yangu.
Ulipogundulika ni positive ilikuwa ni mistari miwili au ilikuwa mingapi? Kwa kuambiwa.
Enzi hizo kweli hivi kweli vilikuwa vimekuja enzi hizo? Sijui.
Hebu chungulia hichi kipimo hapa. Mistari iko mingapi?
Mmoja.
Mmoja. Haya, basi kaa usije ukaanguka. Mtu akiwa na mstari mmoja anakuwa positive, anakuwa negative.
Negative.
Una hakika?
Ndivyo wanavyodai.
Si kama kwa mfano navichukulia kama kipimo cha ujauzito, ukienda kupima hospitali. Ukiona mstari mmoja ina maana hamna ujauzito, miwili ujauzito upo.
Okay. Haya. Maswali yangu ya mawili ya mwisho. Moja nitakuuliza ndani ya dakika 10. Moja nitakuuliza kwa dakika hizi chache. Unaweza ukanieleza tofauti ipi ya dawa uliotumia kipindi kirefu sana na tofauti ipi ya dawa ambayo mheshimiwa alikununulia?
Dawa hizi zilizokuja juzi. Yaani tofauti ni kujisaidia kwa sana. Usiku silali yani.
Unajisaidia.
Kila wakati, kila baada ya dakika 20 nimeamka. Kila baada ya tangia nimeanza kunywa hizi dawa. Ndio ninavyoona tofauti.
Ndio tofauti unaoona. Okay. Kipindi unakula dawa zingine kujisaidia kulikuwaje?
Mara chache kama nikiamka nikitakulala kijisaidia afu nikiamka mara basi. Sasa hivi
mara moja tu. Okay. Kitu gani kingine ukijikagua wewe kama wewe unakiona katika mwili wako?
Sijaikagua ila ni kwa kujisaidia ndo ninashangaa mpaka namuuliza dadangu maana sasa hivi silali.
Okay. Ushauri wangu kabla sijakuuliza swali la mwisho, nafikiri una zaidi ya miaka 40.
Ndio.
Ni mtu mzima, si ndio maana yake? Mimi ningeushauri unapokwenda kwa daktari yoyote yule, jaribu kuuliza kwa undani ili ujue maendeleo ya afya yako. Kwa sababu mimi hapa hata nikichukua rekodi yako sina cha kuweka kwenye rekodi. Sina. Kwa sababu gani? Huenda ni mapungufu yako au huenda mapungufu ya daktari wako. Lakini mimi binafsi nakosa rekodi yako. Nilichokiona hapa ambacho nitaweka kwenye faili lako, kama nitakufungulia faili, ulikuwa na mistari miwili, sasa hivi wewe unatuthibitishia una mstari mmoja. Lakini kuulizwa ini lako lilivyokuwa sina taarifa. Kuuliza figo sina taarifa. Kiwango cha virusi ndio amelala. Sasa sijui ataamka saa ngapi au akilala ndio haamki tena. Hata sijui. Unaona, sina taarifa. Kwa hiyo huu ni mtihani ambao nauona kwa wagonjwa wa hii mistari miwili, kwa sababu ni watu wazima lakini hawana taarifa yoyote ya afya yao isipokuwa unaendelea vizuri, wadudu wamelala. Majibu ni haya mawili. Sasa mgonjwa inaendelea vizuri, nimekula dawa mwaka mmoja, zimeongezeka CD4 ngapi? Zimepungua ngapi? Virus waliokuwa ngapi? Wamepungua kiasi gani? Hakuna. Nafuata mganga wa kienyeji anaweza kukwambia naona nyota yako inang'aa hapa, angalau hiyo inaweza katia moyo. Sasa na ripoti gani inaitoa kwako?
Huna.
Haya tajiri, tu bado dakika moja tumalize, tupate dakika 10, hatujaona mstari wa positive. Kwa hiyo tutaongeza dakika 5 kwa mujibu wa kipimo. Na ushauri wangu kwa dada yangu, kuna mtihani ambao mimi nauona kwenye wagonjwa na siwezi nikawalaumu. Unajua mwingine ana mawazo, mtu binadamu huwezi kumlaumu sana, lakini ni ushauri unapokwenda kwa daktari, kwa sababu vipimo hivi wameshatoa ruhusa ya kupima, unaweza ukajipima mwenyewe au ukapimwa, akuoneshe basi kipimo ili ukihakiki kiko sawa. Kwa mfano kanitumia bwana mkubwa hapo karatasi. Sasa sikuisoma sana kwa sababu nilijua lazima tutakutana tu tuelezane uso kwa macho. Kabla tujakutana nataka kwanza kuhakiki kweli naongea na mtu positive au negative.
Kwa hiyo mpaka sasa tuna dakika 10, bado mstari ni mmoja. Na kwa jinsi unavyofahamu, kama kipimo cha mimba ikiwa miwili mgonjwa, ikiwa mmoja, na ndio ukweli na ndio vilivyo. Lakini ushauri wangu, ukienda dispensary yoyote ile au hospitali yoyote ile, muombe daktari kwa lugha nzuri tu, naomba nipate uhakiki wa hivi vipimo. Je, expiry date yake iko sawa? Si kama unanielewa. Expiry date kama haiko sawa, unaweza kupata majibu ambayo hayakuridhishi.
Sababu hata huyu hapo likopima juzi wakaniambia jinsi kuna kipimo gani kingine cha kuhakikisha zaidi.
Sababu hawa walikuwa pale nani hapa polisi hapa Central pale. Ndipo walikuwa. Si ndiko walikuwa, ndio walikuwa nani.
Sasa kwa nini hamkunipima hicho cha kuhakikisha, mnanipima hichi ambacho hakuhakikisha? Hapo ulikuwa na swali la kuuliza.
Yeye juzi tu ndio amehamishiwa kule nani Kurasini pale jeshi la uokovu pale, nani uokovu pale.
Sawa, lakini sikuna kuuliza.
Sasa ndio
Manake unajua wewe ni mtu mzima, huwezi kuambiwa tu. Sasa kama nakupima hichi ambacho sio cha kuhakiki, kwa nini usinipime cha uhakiki? Maana hili swali, kwa nini usiulize swali hili?
Yaani hapa liko juzi shemeji aliposema ukinywa zile dawa baada ya siku 8 ya 8 yake unaenda kupima, ndipo nilipoenda kwenye hospitali ya kulipia ni hospitali kubwa tu amezalisha watu, ndio waliponiambia mama, hivi vipimo havina uhakika zaidi, kuna kipimo ambacho kina uhakika, utakiwa uende huko.
Okay, fine. Swali langu ni hivi. So, swali langu sasa, kwa nini kumuuliza, kwa nini unanipima kitu ambacho wewe huna uhakika nacho?
Hapo sasa. Lakini alitoa kikasha kama hiki hiki cha zaidi.
Basi hicho kipimo cha uhakika nenda akakupime, lakini kihakiki basi.
atahakiki vipi?
Aha, swali zuri sana. Kwani anakuletea kipimo amefumba macho?
Sasa unajua anapokuletea kipimo uwe na idea nacho. Kwa kuwa ni daktari, unajua huyu ni daktari, unamwamini tu.
Ndio.
Mganga ukienda kwa mganga kienyeji akaambia umepigwa jini, umefanya nini basi.
Okay, fine. Vizuri. Okay, sawa, hamna tabu. Unamwamini kwa sababu ni daktari.
Mm.
Na sio wewe, watu wengi wanaamini hivyo. Mtu akishavaa koti leupe anasema Kiingereza sana, yuko hospitali, lakini tumpe nafasi, yeye ni binadamu.
Mm. Sasa hiyo nafasi ndo hana.
Sasa hiyo nafasi ya kumpa ndo kumuomba, bwana, haipo.
Haipo sasa. Kuna wagonjwa wengine wananisubiri. Nishakwambia kwamba unaendelea vizuri. Nafikiri majibu umeyapata na unasio kama huyafahamu.
Haya majibu sikubaliani nayo, nayafahamu, ila sikubaliani nayo. Sikubaliani nayo kwa sababu gani? Kwa nini usimuombi akakuruhusu uhakiki kitu anachokufanyia? Kwa sababu dawa unazokula zitaua figo, zitaua ini. Figo miaka 10 iliyopita ilikuwa ni milioni 20. Sasa hivi kusafisha figo kwa siku moja Muhimbili pale ni kivumbi. Na kwa wiki lazima usafishe mara hizi
Mara tatu.
Tatu.
mara tatu. Hawajui uliugua na dawa zetu, hawajui na dawa gani. Ukishapewa lazima ulipe hela yao ile wanaoitaka ndio wakusafishe figo. Kwa maisha yetu ya Kiafrika hatuwezi.
Lazima uondoke.
Hatuwezi. Sasa kama haulizi kwa sababu atakujibu tu kijeuri, mwenye madhara ni wewe. Sio lazima umuombe tu, uongee lugha nzuri na yeye ili fikie sehemu mkubaliane. Sasa hivi mimi naona mpaka sasa hivi tuna dakika 14. Mstari wa positive haupo. Macho yako sita hapa mimi. Bwana njoo utizame na wewe.
Mimi naamini unachokizungumza. Na yeye ameona mwenyewe
Njoo utizame. Wewe si ndio unatoa hela bwana.
Uko mmoja.
Uko mmoja.
Mm.
Haya. Basi ni hilo. Dakika 15 zimeisha, mstari uko mmoja, ndio muda wa kipimo. Haya, kila la heri.